Bana, hivi utajisikiaje mwisho wa siku unakuta kile ulichokuwa unakihudumia unakitolea mipango kibao?
Kabisa.
Inawezekana pia katika hiyo mipango kuna energy ya fedha, alafu mwisho wa siku unakuja kugundua kwamba ulikuwa unahudumia kitu ambacho si cha kwako yani, na inakuwa hatari zaidi.
Yeah. Nauma hiyo. Inauma sana. Na hii bwana imetokea hivi karibuni na nadhani Modizo hili tukianza kuliweka tuliweke vizuri.
Ehe. Na sisi tuwakaribishe tu watazamaji wa Fresh TV Tanzania.
Yeah.
Karibuni kwa mara nyingine tena kwenye Udambudambu wa Town, na kama una simu kubwa nikwambie tu tulia, ili tuweze kukupa habari ambazo zinaendelea huko kwenye dunia mjini Instagram.
Udambu udambu. Yeah. Yeah. Najua wametumisi sana. Wadau wametumisi sana na tumeona comment za kutosha wanasubiria udambu udambu kwa hamu.
Udambudambu na sasa tumerejea bana, kulitokeaga kesi ya mwanadada.
Tulikuwa tumewanyima kidogo kwa muda. Yeah. Yeah.
Hii kesi ikaenda, mwisho wa siku wakaenda kwenye mahakama ili kutafuta haki ya kile ambacho walichokuwa nakipigania huyu dada.
Vyombo vya sheria kabisa. Na nani?
Na ni dada maarufu, ukiangalia Instagram ni mwanadada ambaye ukimtoa Madamu Wema Sepetu kwenye followers wengi, basi anafuata yeye.
Yeah. Hem, ngoja tumpitie basi.
Unaweza ukaingia hapo.
Ngoja tumpitie ndugu.
Angalia wadada ambao wana followers wengi.
Wenye followers. Ana followers kama wangapi hivi?
Alafu kwa kukusaidia huyo na watoto wao na amezaa na watu ambao ni maarufu kidogo.
Wawili. Wa kwanza ni mtoto wake ana jinsia gani?
Hebu wa kike.
Ni wa kike huyo. Wa kike.
Alafu wa pili wa kiume ushampata?
Wa kiume. Wa kiume. Alikuwa anaitwa jina nani?
Sasa huyu bwana ni mwanadada ambaye sasa hivi ukimtaka kumchukua kwenye video yako afanye kazi na wewe ujipange.
Unatakiwa ujipange. Yeah.
Japo alikuwa ni Vix lakini ujipange.
Yeah, lakini hebu Modizo tumwangalie huyu mtoto.
Sasa
Huyu mtoto unamwonaje?
na inavyosemekana kwamba ukicheki hapa hakunaga makala kwamba labda kuna media imeposti makala ya DNA ya huyu mtoto, wala barua zile za mahakama hakuna, wala labda baba wa huyu ambaye alipelekwa mahakamani alisema chochote.
Kafanana na nani huyu mtoto? Ya DNA, yeah. Kamani yote hakuna.
Lakini inanipa picha kwamba katikati kwa nalalamika sana upande wa pili kwamba mbona mwanangu hapostiwi hata kwenye birthday zake,
Upande wa pili. Yeah, positive kabisa. Na ilionekana yule mtoto kama wanamsogeza mbali sana.
anawekwa kando,
Nadhani hata birthday ya yule mtoto bwana mkubwa naye kuiposti.
akuposti. Sasa wakati hajaposti nikasikiaga kwamba inawezekana ndugu yetu alikujaga kufanyaga show miaka hiyo bwana Jagwa, kwa sababu alitafutiwa hoteli na huyu dada huyu ambaye tunamzungumzia mwenye followers wengi huyu
Hoteli huyu dada. Na tukimzungumza Jaguar tunatakiwa tumweke kwenye mheshimiwa, ni mheshimiwa mbunge.
mheshimiwa DC wa huko kwao huko Kenya huko.
Kwao. Kwa hiyo tumpe heshima yake.
Sasa alipokuja Bongo alitafutiwa hoteli na mwanadada ambaye huyu tutamtaja madam, tutamtaja.
Madam anaitwa. Jina lake anaitwa Madam. Yeah.
Baada ya kutafutiwa hoteli akamaliza show yake akalala kwenye hoteli. Sasa wabongo waliona lile tukio akasema madam ataka kuunganisha undugu 254 255.
Kueleza 5. Lakini pia nikukumbushe Moa. Kipindi yuko na bwana mkubwa mwenye redio yake. Inaitwaje ile redio ya pale nani pale?
Hiyo majirani zetu kabisa.
Ehe, ilisemekana nayo haya mambo yalitokea.
Kwamba inawezekana wakati yuko kule na kuna sehemu tena yuko.
Yuko kule alikuwa analiwa.
Sasa hii tunafanyaje hii?
Hii sasa tuiweke sawa.
Tunasimama wapi? Na mbaya zaidi kama huyu ndugu yetu mfanyabiashara kama kahusika, kama kweli kabisa ni mwanae,
Mfanyabiashara nani sasa? Mbona unanichanganya hapo?
we hujui?
Mfanyabiashara nani?
Hapa katikati kwenye huu mwaka kuna harusi ilitokea ya mfanyabiashara, na kwenye hiyo harusi kulitokea yani harusi kama show.
Kubwa na ni kubwa. Hivi ndo ilikuwa na wasanii wangapi vile?
Hujakumbuka? Wengi
Na nakumbuka Barnaba alikuwepo pale ndani.
wengi, alafu wengi ni kama alienda Diamond alikuwepo?
Alikiba alikuwepo. Ilifanyika wapi vile?
Yaani alikuwepo
Kuwepo wapi sasa Modizo?
huyu madam,
Madam si nani?
yaani alikuwepo kwenye show.
Alikuwepo yeye kwenye show.
Sasa alikaa upande upi?
Madam nadhani alikaa alikuwa Moshi, itakuwa Moshi Upaleni.
Alikaa Arusha, Moshi. Sasa turudi kwa ambaye anatazama Fresh TV Tanzania kupitia udambudambu kwenye huko mjini Instagram kumechafuka.
Yeah. Tanzania, yeah. Oh yeah. Kumechafuka kabisa.
Na mwanadada Hamisa Mobetto bwana, nimeamua niweke wazi kwa sababu inabidi tusimame katikati.
Na umeamua kuiweka wazi. Yeah, unajua udambu udambu bwana unapata ukweli kidogo.
Utani kidogo alafu kuna hatua kidogo tunaelekea kwenye uongo kidogo.
Kidogo. Yeah, kabisa. Lakini Modizo umeamua kufunguka sasa hivi.
Sasa huenda sasa tunazungumza sisi na Watanzania wengine wanafurahi, hebu ona alivyokuwa over stress.
Yeah.
Aliandika akafuta hapa Insta story, akaandika tena akafuta, akaandika akaacha.
Akaandika tena, akafuta. Alafu huyu ni mtangazaji wa media kubwa naye aliripoti.
Na aliripoti, na huyu ndo ameleta machafuko mjini Instagram Bwana Mpoki baada ya jana kuleta huu mtafaruku.
Bwana Mpoki huyu. Na Mpoki amesema na ushahidi.
Sasa sijajua, na kwa kuwa na ushahidi sisi tusikae kwa Mpoki wala tusikae kwa Madam Mobeto, lakini picha linakuja kama alimchukua baba akampeleka mahakamani, sheria ikaja atunze kwa hizo pesa walizokubaliana.
Yeah. Wala tusikae kwa madam. Yeah.
Leo huyu mfanyabiashara mwingine ametokea wapi?
Ametokea wapi? Alafu kingine ambacho nataka nikwambie, ujue Mama Dangote ujue anafuatilia hivi vitu eh?
Na nasikia alisafiri baada ya kuona chini kwa chini, alienda kuchungulia kuna nini.
Alienda. Kwamba hapa kuna nini kinaendelea? Maana wajukuu zangu wote wana chembe chembe za mwanangu.
So chembe chembe, ukiwaangalia wote,
Tuanze na Tifa.
Tifa akisikia taarifa habari anasheki, anacheza.
Anacheza. Tukija kwa ndugu yetu
Yule alozaa hapa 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 hapo Kenya hadi gari likipaki hivi sana anacheza.
wapi Kenya? Junior JL. Nasibu huyo. Ah, yule mtoto kabisa wa kwake.
Sasa kwa huyu wanasema yuko serious sana.
Hapo acheki yule mtoto.
Na ukimcheki kaka mfanya biashara mmachinga.
Ngoja tumwangalie hata picha zake. Tuanze kuyakagua masikio.
Ona hapo, ukitaka uone mimi nakuelekeza ukweli, na wewe ambaye unatazama, ona hii picha, ona hapa akavishwa miwani.
Na yeye mdau wa fresh tunaenda pamoja.
Alafu muangalie mfanya biashara.
Bwana kabisa.
Na sasa nasikia wameenda mbali kwamba madamu ataka kumpeleka mtoto, kwamba bwana sasa hivi mtoto wako kule nilikokuwa nategemea kupata misaada.
Huyu hapa. Sasa mimi nataka nikuulize Mo. Hichi kitu ambacho madam anataka kukifanya
Sasa dada madam kwa sasa hivi alivyo, kwanza anahitaji watu wa physiology wamwambie kwamba hichi kilichotokea, fanya maamuzi magumu ya angalie kama ndio huyu mmachinga mwanae baki sawa.
kumpeleka mtoto. Ya kufanyeje Mo? Hebu wapi? Wapi?
Na mimi nina imani mahakamani huenda walikubaliana bila vipimo vya DNA.
Lakini Mo, kabla haya yote kutokea kuhusiana na huyu bwana mkubwa Machinga, lakini mbona kipindi hicho bwana Nasibu Abduli Diamond Platnumz, mbona alikuwa mapenzi yalipungua kwa yule mtoto?
Na kabla hajapungua huenda kuna vitu alishaanza kuhisi. Mondi anapozana na wanawake wake wote, kuna athari zinaenda kwa wanae.
Unapelekwaje sasa mahakamani kama ushahisi na unakubali kuhudumia?
Na yule alikuwa na maandalizi ya show, kaona asitoke kwenye mstari. Akaona kwa sababu mahakama sije kanipa kunizuia zuia, nenda rudi nenda rudi, nikubali.
Zuia kwenye mambo yangu itanichelewesha.
Akakubali
Lakini mara nyingi mama ndo na bibi ndo anajua mtoto.
akaenda kuchungulia.
Bibi akaenda kuchungulia.
Kuonyeshwa kwenye mila zao, akaona mbona anakuja huku, anakuja, sisi hatuna familia hii.
Bwana mtoto kuku anatokea Kambale. Mtoto masikio haendi.
Na ndio maana unaona ule mtoto yuko kwa mama tu.
Hajabezi sana kwa baba.
Sasa leo watu wameunganisha matukio.
Wameconnect dot zile.
Wakati huo kumbe walivyozinguanaga mfanyabiashara na mwanadada yule mfanya music walikuwa kwenye mahusiano.
Alikuwa yuko na nani?
Sasa hapo ndo kashindwa kutaja kwamba walivyozinguana na yule mwingine wakati wameachana kwa muda, huyu kaka wa huku mfanyabiashara alianzisha mahusiano yake.
Hicho kipindi unamaanisha kwamba marehemu alikuwa bado yupo? Au
Wakati kuna kitu kilitokea hawa, kuna kitu kiliwatokeaga cha aibu kidogo kwa taifa.
kipindi kile bado
Hawajaachana. Ikaja kutokea mbele wakaachana.
mbele waliachana kwa sababu ya ile issue sasa.
Lakini baada ya kuachana, unamjua huyu mfanyabiashara alikuwa na nani?
Hapana. Lakini na mahusiano yalikuwa ya siri sana Billnass.
Sasa si ndio huenda alikuwa huku. Sasa hapa ndo picha inapokuja kwamba Billnass alikuwa na mahusiano inasemekana, lakini na mwanadada Hamisa Mobetto.
Hatuna uhakika. Hatuna uhakika.
Uhakika hakuna.
Lakini Mo tupo kwenye sehemu nzito.
Nacheka lakini naogopa. Sio kwamba naogopa kwamba nacheka naogopa kwamba hivi.
Unaogopa nini sasa?
Yaani najiona kama ndo mimi mfano nimepelekwa, nimepewa mtoto, alafu nimepelekwa mahakamani, alafu kumbe mtoto wa Maka.
Umepewa mtoto. Umepelekwa mahakamani, alafu unakuja kuambiwa kwangu mimi yule kwako.
Na hapo ndo naogopa. Lakini yote kwa yote tutoe rai.
Yeah.
Dada yetu.
Kwa wadada zetu. Dada zetu wako wengi.
Lakini kwa sasa hivi msiba ndo wa kwake.
Lakini sio kuna yule ambaye yuko sasa anakuangalia sasa hivi.
Sisi tunaomboleza. Kama ana tabia hizi, haisemekani, na tunaamini Mpoki kachokoza sehemu ambayo haiwezi kukaa.
Ana tabia kama hii. Kimya.
Sio watu wa Singida.
Wanyaturu bwana tunawajua bwana.
Hawezi kukaa kimya. Na tayari huko Insta kachafua.
Hivyo nasikia tayari kashamwaga vitu pale.
Nasikia huko ni mahashtag ya ajabu ajabu. Kama hamna habari za kutangaza, semeni niwaandikie.
Museme mpewe content.
Nyinyi mna ushahidi gani kama machinga huyu mtoto wake?
Mna uhakika gani?
Mimi huyu mtoto nimepata kwa mipango ya Mungu.
Kwa hivyo yule mtoto ana miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Kikubwa.
Tuhesabu.
Nasikia anamtuma mpaka Shell kuchukua mafuta ya gari sasa.
Anacheza kwenye saba hapa.
Saba.
Kama Tifa.
Lakini wewe unategemea kaka yetu Nasibu Abdul Diamond Platnumz atazungumza chochote?
Nasibu apendagi bwana mambo kama haya.
Sawa, lakini si anawapambe machawa?
Baba Levo nadhani hayupo.
Akirudi unafikiri mjini inakuwaje?
Atalijibu hili. Nadhani tunabidi tumtafute kwenye udambu wa Tanzania.
Mimi bado nacheka lakini naogopa.
Ya, nadhani ewe mdau wa Fresh TV bana, kuna kitu chochote anaweza kawa
Akawa nacho akasema kwa sababu kama hajalipata amelipata.
akasema kwamba
Kwamba huko mjini Instagram kutoka sasa kumetoka kwenye mjini Instagram yamekuja kwenye maisha halisi.
kumechafuka. Hapo Mpoki anaenda na kauli yake inaitwaje ile?
Mpokea anakuambia kwamba mama kaenda kuchungulia bibi.
Mama
Akiangalia vizuri mbona kama samaki?
akati huu ni kuku?
Kuku.
Hapana, hapo
Sasa mbona huyu samaki kazaa kuku?
sio wa kwetu.
Huyu sio wa kwetu.
Hapana.
Kwa wakakaa kimya.
Hafanani.
Wakakaa kimya.
Mambo akawa yamekuwa.
Lakini huyu kwa nini aliamua mshirikishe Mpoki kwenye vitu muhimu kama vile?
Na kwa nini wachati?
Hapo
Unajua mo hizi smartphone unavyotumia, kuna mwingine ana receive.
yote 9 10. Namuonea sana huruma dadangu Hamisa Mobetto.
Nyakati ngumu.
Yuko kwenye wakati mgumu, lakini sisi kama Fresh TV Tanzania tuko nyuma yetu.
Tanzania. Kabisa.
Hata sema jamani njoni nataka nizungumze ukweli. Sisi tunaenda.
Tupo tayari. Lakini pia na wasiwasi ili naye mwenye redio yake pale.
Na yule mwenye
Amwangalie yule wa kike yule.
yule mwenye radio yule. Ngoja kwanza, yule mwenye radio huenda kuna kitu pia anakifahamu.
Ndio maana ameliruhusu ili lizungumze.
Kwa sababu huwezi kukubali mtu ambaye anakulelea mwanao awe na mawazo. Yeye alitakiwa kama ndo mwenye nani, awambie bonyeza bonyeza kitu cha kuzima, msitangaze.
Kama tufe msitangaze hiyo. Lakini kwa nini ameruhusu iende hewani?
Ameruhusu kwa sababu huenda kuna mazingira sio.
Sahihi, na huenda hata anaishi na yeye yule
Sasa hebu tuangalie sasa kwa hii hali aliyokuwepo nayo Hamisa Mobetto, unafikiri ni nani ambaye anaweza kaa naye karibu sasa hivi?
mama yake.
Mama yake, marafiki labda.
Yeah, nadhani
Sasa hebu tuangalie pembeni huko.
Hamisa rafiki yake ni Juma Lokole.
Sasa wewe umesema moja ya marafiki ambao wanatakiwa kuwa karibu sasa hivi na Hamisa Mobetto mamake, na ndio maana mama ameanza na moto, amepost ile clip
Ni mama. Amecomment.
kwamba kubwa zima.
Zima ovyo.
Sasa inawezekana kilichoongelewa mama labda anakifahamu kidogo.
Kina na kina ukweli. Humu ndani kuna ukweli.
Unajua maana ya ovyo? Yaani ovyo ni mtu katoa siri ya kambi kapelekwa kwa majirani.
Umevujisha siri ya kaa.
Umevujisha siri sasa. Mama sasa hivi atakiwa awe rafiki kwanza.
Na nilichokuwa nimekinukuu, mama kwa kuwa alipewa duka. Nadhani hicho nalikumbuka Mwananyamala pale.
Ndio lipo.
Lile duka lile sasa hivi unajua limehamia wapi ujue? Sasa hivi limehamia hapa Makumbusho wa Pepe Tower.
Sasa lile alipewa na nani lile?
Wewe mfanyabiashara ni nani? Mwenye Nengatronics yake.
Wasafiri wote.
Wao wanapata biashara za kufanya pamoja.
Sasa wewe unafikiri sasa Mchaga, yani wewe Mpare atakubali?
Nandy anabidi ajipange kwa sababu yeye ni mama.
Kwamba kubali kwamba huyu mtoto wangu bwana nilikuwa sijakushirikisha?
Kulea. Kwani yeye si mama?
Hao wenyewe lakini wanaelewana kwani?
Nani na nani sasa wanaelewa?
Huyu Nandy na Hamisa Mobetto.
Sasa Hamisa si msanii.
Nandy kwa hiyo wanaelewana.
Ni msanii pia. Na collab zitaendelea. Kwa hiyo
Sasa wewe unafikiri ukivuta picha yule mtoto akivalishwa miwani akisimama hivi kuna kimdomo kinakuja cha Nenga.
Chanenga hapo kinakataa. Yaani kinakuja Chanenga hapo kinakataa. Unajua yule mtoto kabisa anaonekana ni mmangi yule.
Lakini Hamisa kupitia Insta story yake aliandika wakala. Aliandika makala kama matatu. Lakini moja ambacho nimekinukuu huenda kuna ukweli Hamisa anaujua.
Ya ile
Kwa sababu alisema baba mtoto ninayemjua awe Diamond, awe Nenga, awe akamtaja na huyu nani huyu wa Kinondoni mkorofi mkorofi huyu nani?
ni mimi. Nenga ndugu yangu, ile ni kuibia siri. Hamisa ana kawaida hii
Moja.
ni msiri.
Kwa huenda zile hii ikaleta mambo, lakini ukienda kwenye comment watu wengi wanaonekana kwamba baadhi walikuwa wanahisi,
Anaijua mwenyewe mengi zaidi. Hivyo Moro, kwa ukaribu wako wewe wa Hamisa na Diamond wamekaa zaidi ya mwaka mmoja.
lakini hivi vitu si vinatokea siku moja.
Sawa, siku moja, lakini tunataka tuviweke sawa. Walikaa zaidi ya mwaka mmoja
Kama umefika basi sifahamu.
nusu. Lakini angalia kwa Wema Sepetu.
Kaka muda mrefu.
Angalia kwa Zari.
Kakaa muda mrefu.
Angalia kwa Tanasha Donna.
Kakaa muda mrefu.
Angalia kwa Zuchu. Sasa tunakaribia miaka miwili.
Muda mrefu.
Sasa kwa nini huyu iwe tu kiwiziwizi? Hapa kuna nini?
Huyu huku huyu alikuwa anavimba huku nyuma kuna watu wana nani wanampiga tagi.
Wanampiga tagi mwenye redio yake.
Alafu ule na yule wakawa elewa.
Hawaelewani.
Kwa hiyo akaona kwa kweli shampa hichi. Sasa sijajua labda hiyo siku wakati anatoka huku alienda huku. Yaani unajua kwa ripoti kwamba hichi kitu cha kwako.
Sema dada mjini wanambanga.
Sasa hii dadangu mimi namsaidiaje? Yaani dadangu Hamisa hii.
Tumsaidie kitu kimoja basi. Unajua nataka tumsaidiaje? Dada inabidi aende tu kwenye public.
Azungumze ukweli.
Azungumze ukweli.
Sasa unahisi inakuwa inamsaidia au inamtengenezea nini?
Mo, unapokuwa umejijua umekosea, dawa ya kukosa ni nini?
Kuomba radhi. Sasa anamuomba radhi nani? Nenga au Diamond?
Kwani mtoto umesema hapo unajua unageuka geuka.
Au Mpoki? Mimi nataka kujua.
Umesema ule mtoto anafanana nani ukimvesha miwani?
Mfanya biashara.
Sasa si anataka kumwomba samani nani?
Kwa akamwombe mfanya biashara. Alafu nasikia baada ya hivi yule mzee wa huku ndo alitoa issue za madili mtoto kwa balozi kakata.
We.
Hakuna hata kupiga piga picha kule. Labda aje fresh.
Sema lakini baba, huduma si aliitoa kutosha ya mikataba.
Ya mikataba kwa wakitaka kuvunja.
Na anatakiwa arudishiwe.
Nenga anaweza kuingia ule mziki.
Senatronic.
Ngapi?
Moja iko pale Sinza pale.
Bana, endelea kutazama Fresh TV Tanzania. Hii hapa ni udambudambu wa town. Of course bana, mlitumisi na tumerudi mzee wangu.
Tumerudi vizuri sana na leo tumewaletea kitu cha moto.
Na ndio mjini kuko hivyo.
Kumechafuka.
Yaani kila ukiingia wengine wako na Hamisa, wengine wanamwambia kakodi vijana wamwage Insta.
Sasa wengine wako
Sasa kumbe kuna barabara inakupeleka Instagram. Endelea kutazama Fresh TV Tanzania.
Tanzania wa Fresh TV Tanzania.
Hii hapa ni udambudambu.
Usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kucomment kwenye page zetu za Facebook, Instagram.
Kulike Instagram Fresh TV Tanzania.
Tunapatikana kama Tanzania.